Ndoto yako ndiyo mafanikio yako. Yangu majina naitwa Robert Amos Sweya, mwalimu na mkufunzi wa masuala ya familia, mahusiano, ndoa, malezi pamoja na maendeleo binafsi. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutazama channel hii, tafadhali subscribe au bonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafunzi wa kudumu kuweza kujipatia masomo chanya. Na leo nimekuletea sababu nne ambazo zimepelekea kuua uwezo wako. Sababu nne ambazo zimepelekea kushindwa kutimiza ndoto zako. Sababu nne ambazo zimesababisha kuua ndoto yako. Sababu ya kwanza, kuwepo mahali ambapo sio sahihi. Mara nyingi unapokubali kukaa eneo ambalo sio sahihi, sababisha kuua ndoto yako. Kwa maana unafanya kitu ambacho hukipendi, unafanya kitu ambacho huna uwezo nacho. Kwa kitendo cha kufanya kitu ambacho hukipendi wala huna uwezo nacho, basi utafanya kabisa kwenda kuua ndoto yako, kwa sababu na kitu ambacho unakiweza umeshindwa kukifanya na umeamua kufanya kitu ambacho hukiwezi. Kitendo hicho kitakufanya kwenda kuua ndoto yako. Sababu ya pili ambayo imepelekea kuua ndoto yako, kuto kujiamini. Mara nyingi unapokuwa na tabia ya kushindwa kujiamini juu ya kipaji chako, juu ya kazi yako, juu ya biashara yako, itakufanya kushindwa kutimiza ndoto yako. Kumbuka, kujiamini ndio funguo pekee wa mafanikio yako. Kwa hiyo unapaswa kujiamini ili kuhakikisha unakwenda kufikia ndoto yako. Lakini kama utashindwa kujiamini, itakuwa ngumu sana kwenda kutimiza ndoto yako. Na sababu ya tatu ambayo imesababisha kuwa ndoto yako ni pale unapokuwa mtu wa kujilinganisha. Mara nyingi unapokuwa mtu wa kujilinganisha, imesababisha wewe kuua uwezo wako na kuua ndoto yako, kwa sababu utaanza kujilinganisha na mtu. Kitendo cha kujilinganisha na mtu itakufanya wewe kujidharau, itakufanya wewe kujiona hujafanya lolote, itakufanya wewe kujiona wewe si kitu. Kwa usijilinganishe. Kwa hiyo watu wengi wanaojilinganisha, au wewe kama utaanza kujilinganisha, itakufanya kujidharau. Kitendo cha kujidharau itakufanya kukata tamaa na kushindwa kuifuata ndoto yako. Kwa hiyo moja ya sababu ambayo imepelekea kuua ndoto yako ni pale unapoanza kujilinganisha. Nampenda sana tajiri mmoja Bill Gates aliweza kusema, "Don't comparing yourself with anybody in this world. If you do so, you are insulting yourself." Akiwa na maana ya kwamba usipende kujilinganisha na mtu yeyote kwenye hii dunia, na kama unafanya hivyo basi unajitukana mwenyewe. Kwa hiyo acha tabia ya kujilinganisha. Na sababu ya nne ambayo imesababisha kuweza kuua ndoto yako ni pale unaporuhusu sauti za watu walioshindwa. Mara nyingi kama utaruhusu sauti za watu walioshindwa, itakufanya ushindwe kutimiza ndoto yako, kwa sababu umeruhusu sauti za watu ambao wameshindwa. Kwa hiyo ili kuhakikisha unakwenda kutimiza ndoto yako, hakikisha usiruhusu sauti za watu walioshindwa. Usiruhusu sauti za watu ambao walijaribu wakashindwa, zina wewe kufanya ushindwe. Hapana. Kama yeye alijaribu kufanya biashara ikamshinda, haimaanishi kwamba na wewe ukifanya utashindwa. Kama alijaribu kufanya kazi ikamshinda, haimaanishi na wewe ukifanya utashindwa. Usiruhusu sauti za watu walioshindwa. Kwa hiyo kitendo hicho kufanya wewe kwenda kutimiza ndoto yako. Sababu hizi nne zimesababisha wewe au watu wengi sana kujikuta wanaua ndoto zao na kushindwa kufikia mafanikio yao. Na kumbuka, ndoto yako ndiyo mafanikio yako. Kama umependa video hii, tafadhali like, share and comment ili na mimi niweze kufurahi zaidi. Kumbuka, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu Awabariki.